Watu wengi walikuwa wakisubiria na kutaka kujua hivi ni kwa nini Tanasha ameweza kuachana na Diamond Platnumz. Kila mtu alikuwa na maswali yake kichwani, mara eti alimshinda watu wa Tandale kwa midomo bwana, ndio maana Tanasha akaamua kuondoka. Wengine pia wakazusha na kusema kwamba eti alikuwa anang'ang'ania kwenda na Diamond Platnumz kule Marekani katika ile show ambayo iliahirishwa kwa sababu ya ugonjwa ambao sasa hivi unasumbua ulimwengu mzima, ugonjwa wa virusi vya corona. Lakini pia wengine wakasema kwamba alikuja kutafuta tu umaarufu kwa Diamond Platnumz kwa sababu na yeye pia alikuwa ana ndoto za kuja kufanya music. Lakini mwisho wa siku bwana Tanasha mwenyewe kaamua kufunguka ni kitu gani ambacho kilipelekea yeye kuweza kumwacha Diamond au kuachana na Diamond Platnumz, japo watu wengi pia walizusha kwamba eti alikuwa anamdharau mama yake na Diamond kwa kujiona yeye mzungu sana, afu kaenda kukutana na Waswahili, basi mambo yameenda hivi, mara yameenda kombo. Lakini mwisho wa siku Tanasha mwenyewe ameamua kuongea ukweli ambao ulisababisha yeye na Diamond kuachana na mwisho wa siku watu kujua kwamba wao wameachana. Lakini pia anasema process hizo za mapenzi yao kuanza kuwa na migogoro ilishaanza miezi 6 kabla, yani hata kabla ya ndoa ya Queen Darleen. Na kama unakumbuka sana kwenye ndoa ya Queen Darleen, kama vile Tanasha alikuwa hajachangamka hivi, ila baadaye kama vile akawa amechangamka. Lakini pia ukikumbuka vizuri hakuweza hata kumposti Queen Darleen kwamba kumuishi kwamba na kuishi kama vile ndoa njema nini wifi yangu, hakumposti. Rudi nyuma tu katika story ambazo zilikuwa zikiendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii kumhusu Tanasha, na wengi walishaanza kuongelea swala hilo kwamba Tanasha na mama yake na Diamond Platnumz wana migogoro. Wengi walibisha na kusema kwamba hizi ni skendo tu ambazo watu wameshaendelea kumzushia mama yake na Diamond kila siku juu ya mama, yani juu ya wakwe zake ambao amekuwa nao mtoto wake, kwa sababu kama tukianza kwa Zari the Boss Lady pia ilishaanza hivyo kwamba Zari na mama yake na Diamond kuna utofauti, kutokuelewana, mwisho wa siku kwamba eti waliongea ongea wakabishana, lakini pia ikaja ikafika mwisho wakaachana. Lakini pia kwa Hamisa Mobetto chanzo pia ilikuwa ni mama huyo huyo, na watu wengi wakasema hapana, wanawake ndio watakuwa na matatizo. Hivi kweli kila mwanamke atakuwa na matatizo na mama tu kweli jamani? Haya, sasa hivi naye kwa Tanashadona yamekuwa hayo hayo. Tanasha mwana ameamua kufunguka na kusema kwamba yeye hajawahi kumdharau mama yake na Diamond Platnumz hata siku moja, na wala hajawahi kumdharau ndugu wa Diamond Platnumz hata siku moja, lakini tu kuna vitu ambavyo yeye alikuwa anaweka sawa katika mahusiano yao ambayo labda huenda Diamond Platnumz angeweza kuvifuata, basi mahusiano yao yangeenda sawa kabisa. Unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea? Tanashadona akafunguka na kusema kwamba kuna baadhi ya mipaka ambayo alikuwa anahitaji katika mahusiano yake na alipambania sana, yani sana, ili ile mipaka iweze kuheshimiwa, lakini mwisho siku haikuheshimiwa, na alitumia heshima pia kuiweka ile mipaka, lakini bado akaonekana kama vile anadharau. Lakini ilikuwa ni moja tu ya njia ya yeye kuheshimu au kutunza mahusiano yake kati yake yeye na Diamond. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wapo karibu na Diamond Platnumz, lakini pia katika maongezi ya Tanasha anaonekana kabisa anamlenga mama yake na Diamond Platnumz kwamba ndio chanzo cha yeye kusababisha hayo yote, na anakuambia kwamba alifight sana katika kuweka mapenzi yao sawa na katika kuweka kila kitu kiwe sawa, lakini ikashindikana. Ni kutokana tu na pia Diamond kuonekana kutokuwa na msimamo wa kumsupport mwenzie ili kupigania upendo wao au mahusiano yao yaweze kusimama, yani akaonekana kama vile yupo upande wa ndugu zake. Na hii pia hata ukikumbuka katika interview ya Zari alishaweza kuzungumzia kitu kama hicho kwamba Diamond anakuwaga hana msimamo katika vitu fulani, kwa hiyo anakuwa anawasikiliza sana ndugu zake, hasa mama yake, kwa sababu amekuwaga amempa first priority yani katika maisha yake. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinakuwa kinawaumiza sana vichwa. Kwa nini mama yake na Diamond Platnumz amekuwa akiingilia sana mahusiano ya mtoto wake? Ni kitu gani ambacho kinapelekea hivi vyote? Je, ni kwa sababu tu anamlinda ili asiweze labda kupotea katika masuala ya kimahusiano, au kuna vitu vingine labda ambavyo yeye anaona mwanae akipitia basi anaweza akaharibikiwa. Lakini pia Pia Tanasha hakuishia hapo tu kusema kwamba alikuwa anajaribu kuweka mipaka ambayo kwa upande wake aliona sawa na kuona kwamba mipaka hiyo ingeweza kusaidia mahusiano yake kuendelea kusurvive. Alizungumzia mambo mengi sana na kuhusiana pia na watu kumwambia kwamba alifuata umaarufu kwa Diamond Platnumz, hakuwa na mapenzi ya dhati. Amesema kwamba bwana yeye alikuwa na mapenzi ya dhati, na kama angekuwa hana mapenzi ya dhati basi asingeweza kabisa hata kupambania mahusiano yake, maana amepambania sana lakini mwisho siku akaonekana mbaya, na hili asiendelee kuonekana mbaya sana, ndio maana akaamua kufanyaje, ku break. Kwa hiyo ukweli kwamba yeye alikuwa anatafuta umaarufu hapana, na amesisitiza kwamba yeye ni maarufu tu hata kabla hajawa na mahusiano na Diamond Platnumz. Mambo yanaenda kasi sana, lakini pia Tanasha ameongelea kuhusiana na gari ambalo alinunuliwa na Diamond Platnumz. Amesema kwamba gari hilo ameliacha Tanzania, yeye yupo zake huko na magari yake mengine hapo kwenye garage yake. Kwa hiyo yeye hana kabisa mpango na gari ambalo alizawadiwa na Diamond Platnumz kipindi kile cha birthday, ambaye ilikuwa birthday ya mamake na Diamond Platnumz pamoja na mwenyewe Tanashadona. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na mwanae kwamba hakupenda mwanae awe katika malezi ya mzazi mmoja, yani asiwe na baba, lakini kutokana tu na matatizo ambayo yamejitokeza na Diamond Platnumz kutokuonesha msimamo juu ya mahusiano yake na kuonesha kutokujali, ndio imesababisha kwamba yeye aweze kuachana kabisa na Diamond Platnumz, na amesema atajitahidi kadri awezavyo ili mwanae aweze kuishi katika maisha ambayo yapo katika ubora. Na kama unavyojua mama huwa hakubali mwanae asiishi katika maisha ambayo yako bora na yenye kumfanya aweze kufikisha malengo yake. Kwa hiyo Tanashadona amesema kwamba yeye ataweza kukaa na kumlea mwanae kwa kadri awezavyo, na ana uwezo wa kuishi ndani ya miaka 5 kwa kumlea tu mwanae ili aweze kuishi vizuri bila kuwa na mahusiano ya aina yoyote. Huenda anaweza akaweza au asiweze, kwa sababu hilo pia limezusha maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii kwamba anaweza kweli kukaa miaka 5 bila kuwa na mahusiano ili tu kumlea mwanae. Ila kwa mama ambaye ana msimamo na kujua thamani ya mtoto, huenda anaweza akaweza. Lakini kwa mtu ambaye mwingine kihisia, unajua bwana Tanasha mtoto mzuri nini, kasimamia ukucha. Kwa hiyo kuna wengine lazima tu wataanza kusema hivi Tanasha kweli ukae peke yako? Kuna maneno maneno hivi mwanaume akikuingizia lazima inakuingia. Kwa hiyo watu wanaanza kuuliza hivi kweli Tanasha ataweza hayo aliyosema? Ataweza kweli kukaa miaka 5 bila kuwa na mahusiano yoyote na kumlea tu mtoto wake? Sisi tunasubiri tu tuone, lakini kubwa kabisa Tanasha amesema kwamba yeye alijaribu kuweka baadhi ya mipaka katika mahusiano yake na kutaka kuheshimiwa, na alihitaji pia ambaye yupo naye katika mahusiano aweze kuonesha yani hata ule mwamko at least kwamba yani na mimi basi nipo katika relation na relation yangu hii inahitajika iheshimiwe. Yani hakuonesha ule mwamko Diamond Platnumz, wala hakuonesha ule msimamo wa kuonesha kwamba yani sasa hivi nipo kwenye mahusiano jamani, hii mipaka hii iheshimiwe na mwanamke wangu aheshimiwe hivi na hivi. Kwa hiyo akawa yupo katika tuka stick kwenye sehemu moja, na baadaye alijaribu kupambana kwa maelezo ya Tanasha kwamba Diamond Platnumz alijaribu kupambana, lakini mwisho wa siku akaonekana kama kalemewa hivi na ndugu zake kwamba kwa hiyo wewe umepata mwanamke unaona kama vile sisi sio tena. Kwa hiyo unaamua kukaa na mwanamke. Unajua kuna maneno fulani ndugu akikwambia bwana, inakuwaga hatari. Unaweza ukajikuta yani unaamua maamuzi ambayo yanaweza yakakupelekea kuwa katika sehemu hasi au kwenye sehemu chanya. Sasa mwisho siku Diamond Platnumz ameweza kumpoteza mwanamke ambaye kwa upande wake alisema kabisa kwa mdomo wake, japo alishawahi kuongea mengi kwa wanawake wengi waliopita, lakini yeye mwenyewe alikiri na kusema kwamba tangia aanze kuwa na mahusiano katika maisha yake, Tanasha ni mwanamke ambaye yupo kipekee zaidi kuliko wanawake wote. Sasa ni kitu gani ambacho kinamfanya ashindwe kuwa na msimamo katika mahusiano yake? Kwa sababu hata kwa Zari pia ukiangalia ni maelezo ya Zari pamoja na maelezo ya Tanasha, hata pia ya Hamisa, ni kitu ambacho kinaendana kwamba matatizo yanatokea ndani ya familia ya Diamond Platnumz. Kwa nini? Na chanzo ni nini? Kwamba wakwe wanataka Mkwe wa Kiswahili au uzungu sana, yule mzungu kama wa Harmonize au vipi? Maana hatuelewi. Mama mkwe kuingilia mahusiano ya mtoto inabidi watu tuulizane jamani, kwema huko au kuna kingine ambacho kinaendelea? Wengine wanaanza kutafsiri kwa namna tofauti, unajua kwa sababu kila mwanamke ambaye anatoka kwa Diamond Platnumz anakuwa anamuongelea mama yake, anakuwa anaongelea familia yake. Watu wanaanza kuleta maneno ambayo yapo tofauti. Kwa hiyo kwani mtu anakuwa na mtazamo ambao unakuwa unamzidishia maswali mengi kwamba huenda huyu mama anahitaji kitu kingine au kuna kitu ambacho yeye hataki labda kwa mwanae. Yani maswali yanakuwa mengi sana. Lakini ndio hivyo, watu ambao mlikuwa mnasubiri kutaka kujua kwamba Tanasha kwa nini ameachana na Diamond Platnumz ni kwa sababu tu kutokuwa na msimamo katika mahusiano na kushindwa kuweka mipaka ambayo inahitajika kuwekewa kama mtu akiwa katika mahusiano au kama akiwa kama mke. Unajua kama ukishaamua kuishi na mtu anakuwa ni mke wako, kwa hiyo kuna mipaka ambayo inatakiwa ifuate. Sasa ile mipaka ambayo imeshindikana kufuatwa na kuonekana kwamba inazidiwa, sasa ndio maana Tanasha akaamua ku break ili kuepusha hizo shari ambazo zilikuwa zinaendelea chini kwa chini. Jamani, nadhani mmenipata vizuri na mnakuwa mnanielewa vizuri hapo mnapoambiwa kama mama wako wengine vichefuchefu, mnakuwa msema hapana, wanawake wanakuwa wanasingizia. Jamani, wengine ni vichefuchefu. Ni hayo tu jamani ambayo yalikuwa yamejiri kwa Tanasha, na amefunguka na kusema kwamba ni yeye tu ameamua mwenyewe ku break kutokana na kuonekana kwamba kutokuheshimika hivyo. Na hayo ndio yaliyokuwa yamejiri jamani. Mimi nakusihi tu uendelee kufuatilia Jicho la Uswazi ili kuendelea kujua yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea kutufikia hapa mezani mwangu. Jina langu ni Nuru Mangi, lakini pia nakusihi usisahau kusubscribe, na chini ya subscribe hapo kuna alama ya kengele. Bofya alama hiyo ya kengele ili kuendelea kupata habari zote kwa urahisi zaidi. Bye bye.
But then towards the end, things were getting rocky. Things got rocky for a while now. I would say 6 months, but we were still trying to see how we can make it work. And then it got to a point where you feel like the other person has just lost interest. And it's not because of anything emotional. I would say it's because of not living up to certain expectations he had in the relationship. It's nobody's fault. Hey, everyone's wired the way they are, you know? And when you don't live up to this person's expectations,